Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa matangazo kutokea hapa Evvy Digital. Kazi yetu kubwa ni kukuhabarisha yale yote yanayofanya vizuri katika uga wa kimichezo, lakini pia katika uga wa upande wa kiburudani. Tarehe 15 ya mwezi wa tatu imemuibua Diamond Platinumz baada ya kufunguka maneno yenye hekima, maneno yenye busara, lakini pia ushauri wake kwenda kwa vijana ama watu wote wanaomfuatilia. Ujumbe wa Nasibu Abdul Diamond Platinumz unasomeka hivi: vijana wenzangu, sina kikubwa cha kuwapa ila kuwasihi kutumia changamoto na heri za maisha yangu kama moja ya motisha ya maisha yenu kwenye mbio za kujikomboa kimaendeleo. Mwamini ya kwamba kila kitu kinawezekana chini ya jua, ila tu inataka utayari, juhudi, uvumilivu, ubunifu, adabu, kutokata tamaa na siku zote kuepuka kuwa chanzo cha tatizo kwa kitu ama mtu yeyote, ili uwe haki na ulinzi kwa Mungu duniani na akhera. Diamond anaendelea mbele kwa kusema, vijana wenzangu, huyo kijana mnayemuona hapo, yani pichani, ni jasiri na mkomavu kweli kweli, na ndiyo moja ya nguzo za kuwepo hapa hadi leo. Kama yeye, akimaanisha yeye mwenyewe Diamond Platinumz, ameweza, basi naamini sisi wote tunaweza. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie Ijumaa ya leo ikawa yenye kheri na kutufanikishia ndoto zetu. Unadhani nini kimemkuta Diamond? Wengine wakiamini huenda huu sio mwandiko wake, labda huo ni mwandiko wa mtu mwingine, lakini tuamini ya kwamba mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani umemfanya Nasibu Abdul kutushare, umemfanya Nasibu Abdul kutupa maneno yenye hekima, maneno yenye kufanya wewe kijana mwenzangu uweze kuwa na siku njema, uweze kufanikiwa katika ndoto zako. Lakini pia ameshare na sisi jinsi gani ambavyo yeye amefika hapa alipo leo hii. Ameshare cha kwanza kabisa, amesema unabidi uwe na utayari, uwe na juhudi, uwe una uvumilivu, uwe na ubunifu, uwe na adabu, lakini kubwa zaidi, kijana mwenzangu, usikate tamaa. Huyo ni Nasibu Abdul maarufu kwa jina la Diamond Platinumz. Sasa kuna walimwengu ambao wakashuka pale chini na kutoa comments kutokana na hiki ambacho Nasibu amesema. Nikianza naye mtoto wa mzee Kirungi, unaweza kumuita Mbosso, yeye amecomment kwa kusema role model. Lakini mchambuzi wa masuala ya soka George Ambangile amesema amen. Huyu Babutale ambaye ni meneja wake amesema wajue tu unaenda miaka kila siku asubuhi na kurudi, kupiga goti kwa Mungu ndio ngao. Lakini mama yake Nasibu, unaweza kumuita Mama Dangote, Bi Sandra, yeye amesema maneno ya busara kabisa babangu. Kiredio ambaye sasa hivi amekuwa akihang out na Diamond, yeye amecomment pale chini kwa kusema naye role model, akiweka na emoji ya moto. Eliud Samuel, huyu ni comedian kutokea kule Mbeya, yeye ametizi pale kwa kusema hizi ni hekima za Nasib. Official Baba Levo, unaweza kumuita Chawa Classic, yeye amesema amen. Lakini Barnaba Classic yeye ka comment pale chini kwa kusema master speaking. Strong Icon yeye amejibu pale kwa kusema sema wewe nikisema mimi wanasema mjuaji. Juma Lokole yeye kajibu pale kwa kusema my boss. Babylon Dollars yeye naye kajibu role model, akamalizia kwa kuweka lion. Dines amesema mashallah mashallah uncle. Twalib Hairstyle amejibu kwa kusema Nasib, ambayo ni jina halisi la Diamond, na kuongezea emoji ya moto. Lakini John Tozi yeye ameweka emoji vya moto. Simba wa Morogoro yeye akaweka pale comment kwa kusema amen. Dynamite Tizine akasema amen, na comments nyingi zikawa zinaendelea pale. Nikwambie tu kwa sasa hivi Diamond amezidi ku make headlines baada ya juzi kukutana na Harmonize, lakini bila ujivuni, bila makorozano aina yoyote, aliinuka na kumsalimia mdogo wake huyu Harmonize, ambapo leo pia ni happy birthday yake. Je, ni nini ambacho kitaendelea katika msimu huu ama mwezi huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan? Mimi naitwa Evodius Kashasha, karibu tena kutazama lakini pia kusubscribe kupitia chaneli yetu ya Evvy Digital. Ujumbe utakaotuma pale utatupa sisi fursa ya kusoma na utasikika kwa mamilioni ya Tanzania. Uwe na siku njema.